Maslahi, lakini si kwa ajili ya dini. Lakini wale waliokusudia dini wamemkimbia Sheikh Salim na watakimbia wengi, gurudumu la tarehe litawakanyaga. Ndugu zangu, baada ya kumaliza msingi wa kwanza min maalimi hadhihi ad-da'wa wa hadha al-manhaj al-mubarak, msingi mwingine ambao wameukhalifu hao hizbiyun mpaka wakawa wametoka nje ya manhaji hii ambayo wao wanaidai leo, lakini zamani walikuwa hawadai. Kwani mara ngapi Sheikh Salim Barahiyan akimpiga vita Sheikh Abdul Fadhl hafidhahullah na wengine katika mashaikh wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa, alipokuwa akipambana naye akawa anapinga dawa hii mara ngapi, ad-da'watu salafia, na mpaka kuandika kitabu chake Usalafia Jadida. Mwanzo alikuwa anapinga moja kwa moja, baadaye alipozinduka akachapwa chapwa sana, akaanza kuelewa kwamba kumbe jambo hili liko. Sasa nani aliyemueleza kwamba lilipo? Akazinduka, akaanza kudai kwamba sisi ndio masalafi wa kweli. Mara ngapi Sheikh Barahiyan acheza na akili za watu? Ndio maana alhamdulillah wafuasi wake washamjua, wakamkimbia. Waliobaki naye wale wanaojua wamebaki naye kimaslahi, lakini si kwa ajili ya dini. Washajua kwamba mzee huyu atudanganya, atuingiza chaka. Lakini ule ukubwa, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulma wa uluwa, wao wamezipinga alama walizoziona za haki, burhani zilizowajia, lakini nafsi zao zinayakini kwamba haki iko pamoja na dawa salafia, lakini kwa sababu ya kupenda dhulma na ukubwa wakabakia katika majanga yao. Lakini wale waliokusudia dini wamemkimbia Sheikh Salim, alhamdulillah, na watakimbia wengi bado. Gurudumu la tarehe litawakanyaga. Takwenda lingania, tumia nguvu, sema, fanya nini, lakini madamu kwa hamna hujja na barahin, na salafiyun hawajalala, kila siku wanajifunza dini yao. Alhamdulillah, ni neema. Basi mfahamu kwamba huenda baada ya miaka 10 mtakuwa hamna sauti tena, hakuna kuzungumza. Kila mkizungumza mwajificha. Zungumza jua, mkizungumza kuna bakora huko zitanitandika kisawasawa, utakimbia, utajificha. Na hivyo ndivyo inatakiwa. Inatakiwa wapatikane katika sisi watu wa kuihami dawa, wasimame kidete na watu wa batil, la yakhafuna lawmata laim, wasiogope lawama za wenye kulaumu, hata kama itawagharimu heshima zao, damu zao na mali zao na kila kitu chao. Maadamu wanafanya lillahi rabbil alamin, wasimame kisawasawa. Allah akikujalia kubainisha haki, ibainishe. Maadamu na hujaj na barahin, usirudi nyuma. Wallahi watu wa batili watakimbia hao, na hawatakuwa na pa kusemea. Watu wakisema wajificha. Leo si wana ujasiri wa kujirekodi, lakini wakiona hivi nilivyokongotwa hivi, mkija nikasema tena nazo, mkisema tena nazo. Na hakuna udhalili kama udhalili wa rududi. Hakuna anayejua udhalili wa rududi kama aliyeradiwa kwa haki. Wallahi ni udhalili mkubwa sana. Na ndio maana wale mabwana wa Kiquraish walikuwa wakiogopa maneno kuliko hata mishale na silaha. Si Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia Hassan bin Thabit kwamba washambulie wao, wa ruhul qudus ma'ak, anawaimbia mashairi wanakimbia, kwa sababu ukishasemwa basi historia inakukanyaga wewe. Kila watakaokuja, mnamfahamu fulani fulani alichapwa radi huyo. Kama ilivyokuwa leo sisi mashehe zetu walikuwa wakipambana na hawa hizbiyun, vichwa vyao hivi kama kina Sheikh Salim Barahiyan na wengineo. Mpaka leo sisi vijana wadogo tumekuja tumeibuka, tukawakuta kumbe historia yao iko kwamba kumbe katika waharibifu wa dawa ni huyu, miongoni mwa waharibifu wa dawa ni huyu. Hutofutika wewe, na historia itaendelea kukutaja mpaka vizazi vijavyo. Sisi tushakufa na wengine washakufa, lakini vizazi vinaendelea kukanyaga wewe kwamba miongoni mwa waharibifu wa dawa ni bwana huyu aliandika kitabu ni upi Usalafia Jadida, alikuwa mharibifu sana wa dawa, huko kwenye kaburi lako. Kwa hiyo kikubwa ni kutubia kwa Allah Jalla wa Ala kabla ya kukutana naye na kuacha athari hii mbaya ambayo umeiweka katika ardhi hii. Nasallallahu alafiyata wassalam. Kwa baada ya kumaliza msingi wa kwanza, msingi wa pili miongoni mwa misingi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa ni kujiweka mbali na ahlul bid'ah wal ahwa, na wanawachuoni wa ovu ambao wanalingania katika bid'a, kujiweka mbali nao na kutosikiliza durusi zao, kadhalika kutosoma vitabu vyao kwa lengo la kufaidika. Allahumma ukivisoma kwa ajili ya kufanya raddi kwa sababu una maarifa ya kuwarudi hapo sawa, lakini ukisoma vitabu vyao hali ya kuwa huna tahsil katika ilmu, sio muassal, utapotea, kwa sababu wao wana shubuhati, wal shubhatu washubhatu qatafa, shubha zinawapora watu na kuwabokora kutoka katika watu katika haki. Usikubali kufungulia moyo wako kuingiza shubuhat za watu wa batil kwa kuwasikiliza. Maana tukisema hayo wanasema si mnasikia wanawakataza watu wao kutusikiliza kwa sababu wakitusikiliza watatufuata. Ndiyo, Huenda watu wakiwasikiliza watawafuata sababu nyoyo ni dhaifu, mkawaingiza katika batili kwa sababu elimu zao ni ndogo. Kwa hiyo haifai kuwasikiliza watu hawa, na sheria imekataza. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Ukiwaona ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam wale ambao wanaziingilia aya zetu katika kuzichokonoa, ziletea ta'wilat na vinginevyo, usikae pamoja nao mpaka waingie katika mazungumzo mengine. Wakizungumza mambo ya biashara, mambo ya kilimo na mengine, mambo ya kilimwengu, wewe ungana nao, lakini kwenye jambo la dini ukaona wanachezea dini ya Allah jalla waala, wanaleta uzushi na batil, usikae nao watu hawa. Ni msingi madhubuti huu katika kuwakrashi watu wa batil, kwamba hakuna kukaa nao muda wa kuwa wao katika mambo yao ya dini, kwa sababu watakupoteza wewe, atakuja kukupa shubuhat, utashindwa kutoka. Kadhalika haifai kuchukua ilmu kwao. Lakini mimi nasoma nahau, na hapa tunatoa tambihi kwa baadhi ya ikhwa ambao wanadai kwamba mimi lakini nasoma nahau tu pale, yeye ajinasibisha na salafia, lakini pamoja na hayo anasoma kwa mtu wa bid'a, akwambia mimi sina neno bila pale, nasoma lugha tu, hapana, mimi nachukua mirathi tu. Hiyo elimu hata kwa Ahlus-Sunna yapatikana, hujaitaka tu. Huku kwa Ahlus-Sunna pia iko, hata isinge kuwepo haifai kusoma kwao hawa. Ilmu ndogo uliokuwa nayo ya kuitambua sunna ni jambo kubwa kuliko kwenda kusoma kwa mtu wa bid'a akakuathiri na bid'a zake, kwa sababu siku zote mwanafunzi anampenda mwalimu wake na shekhe wake. Kama tulivyosema kwamba mwanafunzi huwa anaathirika na shekhe wake. Ala alaqal, ikiwa umesoma kwa mtu wa bid'a, hatua ya mwisho kabisa akisema wakasirika, hata kama utodhihirisha namna athari ya bid'a ilivyokuwa mbaya au athari ya mwalimu ilivyokuwa mbaya akiwa sio mtu wa sahihi. Akisema shekhe wangu yule lakini amenifundisha yule, unaweza kumsifia yule bana ni mikhalafu, lakini chuma kile yule wewe kazi yake kumsifia tu, kwa sababu ushasoma kwake. Sasa muda wa kuwa ushajua kwamba huyu ni mtu wa bid'a, usisome kwake. Ukisoma kwake atakuathiri na utashindwa kuizungumza haki kwa sababu yake, kwa sababu utaonekana unadharau wewe, unamdharau shekhe wako kadha wa kadha. Sasa hawa mabwana hawa wao na mashekhe zao waliopinda, ambao ndio wanaochukua dini kutoka kwao, na hizi fikra walizokuwa nazo wanazichukua kwa mashekhe hao. Miongoni mwa hao mashekhe zao ni shekhe mmoja akiitwa Hasanul Banna, kadhalika Yusuf al-Qaradawi, Salman al-Auda na Safaru al-Hawali na wengineo. Lakini hawa ndio vinara wakuu hawa wahifadhi hawa, Hasanul Banna, Yusuf al-Qaradawi, Salman al-Auda na Safaru al-Hawali. Hawa ni wanachuoni wazushi waliozua katika dini ya Allah Jalla wa Ala kwenye mambo mbalimbali. Kwa mfano kama huyu Sayyid Qutb, wanachuoni wao hawa ambao wao ni vinara wao, na kama wanakataa waje waseme hakuna tuwakubali, subutu, wakati kila siku mwasifia. Sheikh Barahiani mara ngapi awasifia watu hawa? Yeye amethibitisha katika kitabu chake akida mbovu kama akida ya wahdatul wujud, ameithibitisha katika vitabu vyake. Kadhalika kufanya ta'wili za aya za sifat, na hali ya kuwa Ahlus-Sunnah wal Jamaa hawafanyi ta'wili katika aya za sifat. Mwayafahamu haya, tumezungumza sana tukiwa tukinawaradi watu wa batil kama Sheikh Yusuf Diwani na wengineo katika watu wa batil ambao wanafanya ta'wili katika aya za sifat, Ash'ari na wengineo. Kadhalika amewakufurisha Waislamu wote, ana manhaji ya takfir, takfirul umma. Kadhalika ana mengine mengi katika akida mbovu, na wanachuoni wamemradi juu ya fikra zake hizi, wengi wamemradi. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala amemsema katika akida zake hizi na matatizo aliyokuwa nayo. Kwa mfano tamtaja mmoja tu, Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala akimsifia Sheikh Rabi' ambaye ni adui yao hawa Hizbiyun, ndio maana wanamchukia kweli kweli, kwa sababu katika watu waliowaradi ni huyu Sayyid Qutb. Sayyid Qutb amemradi katika vitabu vyake mbalimbali na makalati zake na rasaili zake. Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala anasema hivi: kullu ma raddattahu ala Sayyid Qutb haqqun wa sawabun, kila kile ulichomradi na kumjibu Sayyid Qutb ni haki na nikupatia, umepatia.
Wa minhu, na kutokana na hayo uliyosema ewe Rabi' rahimahullah ta'ala, yatabayanu likulli qari'in ala shay'in min athqafati alislamiyya, inabainika kwa kila msomaji juu ya kitu katika maarifa ya Uislamu. Itambainikia yule mwenye kutaka kujua mambo, atajua kwamba huyu anachokisema ni kweli. Tabainika vipi? Anna Sayyid Qutb lam yakun ala ma'rifatin bilislami biusulihi wa furu'ihi. Itambainikia juu ya kitu katika maarifa ya Kiislamu kwamba Sayyid Qutb hakuwa juu ya maarifa ya Uislamu, sio misingi yake wala tanzu zake, alikuwa hajui chochote huyu, kwa maana ni jahil. Asema fajaza Allahu khairal jazaa ayuha al-akhu Rabi' ala qiyamika biwajibi al-bayan, akulipe Allah subhanahu wa ta'ala malipo ya khairi ewe Rabi' juu ya kusimama kwako kwa kusimamia wajibu wa kubainisha jambo hili vile ulivyobainisha hili, Allah kulipe khairi. Walkashfi an jahlihi, na kuukashifu ujinga wake bwana Sayyid Qutb, muukashifu ujinga wake, wanhirafihi anil Islam, na kupinda kwake katika Uislamu. Huyu ni Sheikh Albani akimsikia Sheikh Rabi' mwiba wako kwa mahizbi kwamba amefanya vizuri kumradi Sayyid Qutb. Yawaje sasa wewe unajidai kwamba wewe ni katika Ahlus-Sunna, usitoke kwenye manhaji kizembe kizembe, alafu wamsifie Sayyid Qutb na mfano wake, wakati wanachuoni washamtahadharisha na kubainisha upotevu wake wa wazi kabisa. Kadhalika Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala amemjibu, amemradi katika makala zake, wote wameradiwa. Akina Hasan al-Banna, huyu Hasan al-Banna huyu alikuwa ana bid'a ya tafwid fi sifati Allah subhanahu wa ta'ala. Sema tafwid ni kuegemeza maana. Mfano ukisema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, si tunasema Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arshi. Yeye anakuambia Allahu a'lamu bimuradihi, Allah ndiye anajua muradi wake kwamba istawa maana yake nini. Allah anaposema thumma istawa 'ala al-'arsh, Allahu a'lamu bimuradihi, bal yadahu mabsutatani, yeye anasema Allahu a'lamu bimuradihi, hataki kutafsiri hizo aya. Mufawwidh, na mufawwidha ni katika watu wa bid'a waliopinda katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, yufawidhuna maani sifat ila Allah subhanahu wa ta'ala, wanaegemeza maana za sifa za aya za sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa Allah jalla wa ala, kana kwamba hazijulikani maana zake. Mufawwidha hao. Kadhalika katika mambo analingania huyu Hasan al-Banna ni kukurubiana dini, kwamba dini zote ni sawa tu, watu tuungane tuwe kitu kimoja, hakuna mambo ya ugomvi hapa, kama walivyokuwa baadhi ya mashehe katika nchi yetu hii na wengineo. Zakakaa sema sisi hatuna ugomvi bana, sisi watu kitu kimoja kadha wa kadha, wanataka kukusanya dini ya Uislamu eti ifanane na dini nyinginezo. Abadan, haliwezekani jambo hilo, na waliosimama kulipinga jambo hilo ni Ahlus Sunnah wal Jamaa, kwa sababu wanajua ubora na utukufu wa Kiislamu na ubaya wa kufuru. Wal billah, na'udhu billahi min al-kufri ba'da al-iman. Sasa huyu bwana alikuwa akilingania hayo. Kadhalika analingania watu kuwa pamoja na Rafidha, kwamba hawa mashia hawana neno, Waislamu wenzetu wabaya ni hawa mawahabi, kama wanavyosema baadhi ya mashekhe. Kadhalika alikuwa na bid'a za maulidi, na alikuwa kila kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anahudhuria katika maulidi na mengineyo katika bid'a alikuwa nazo huyu Hasan al-Banna. Lakini maal asafi shadid ndio mashekhe wa kina Sheikh Salim Barahiyan na watu wake. Sasa utasemaje kwamba wewe ni katika Ahlus-Sunna hali ya kuwa unapingana na wanachuoni, unapingana na misingi mikuu ya kuwatenga watu wa bid'a na khurafat na kuchukua ilmu kutoka kwao? Hilo ni jambo haliwezekani, huwezi kuwa katika manhaji mpaka mrekebishe mfumo wenu mnaokwenda nao katika da'wa. Kwa hiyo kwa ufupi, Hasan al-Banna alikuwa ni khurafi sufi quh, lakini pamoja na hayo jamaa wanamkumbatia, na alikuwa ni ikhwani katika Ikhwanul Muslimin. Sasa mwakumbatia vipi wanachuoni kama hawa alafu majidai kwamba nyinyi mmetolewa nje ya manhaj, mnakasirika? Mwakasirika nini? Kwa mnapewa stahiki yenu kwamba nyinyi mko nje ya manhaj ya salafu salih. Wa illa mrejee, mwache mambo kama haya tunayokataza na kuambia kwa hujja na barahin. Nasallallahu alafiyata wassalam. Kadhalik katika watu waliopinda ambao tumewaelezea ni Al-Qaradawi ambaye tumemueleza hapo mwanzo kwamba katika wanachuoni wanaokumbatiwa na Hizbiyun ni Al-Qaradawi, na manhaji Al-Qaradawi ndio manhaji ya Hasan al-Banna na Sayyid Qutb, hakuna tofauti baina yao. Kadhalika huyu Al-Qaradawi miongoni mwa maneno yake anayozungumza anadai kwamba Sisi na Mayahudi hakuna tofauti, hakuna uadui baina yetu na baina ya Mayahudi. Uadui wetu uliopo ni kwa ajili ya ardhi ya Palestina na wala si dini. Maneno ya Qaradawi huyu. Ndio maana Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala alipokuwa akimraddi huyu bwana asema, faman yaqul inna ad-dina wahidun wala bainana wa bainahum adawa fahadha jahilun murakkab, yeyote anayesema hakika dini ni moja na hakuna baina yetu na baina ya Mayahudi uadui wowote, huyu ni jahil murakkab wa dhalun mudhil, na ni mpotevu anayewapoteza watu. Kisha akasema falladhi bainana wa bainahum aladawa, kilichopo baina yetu na baina ya Mayahudi ni uadui, uadui wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo watu kama hawa ambao wanawachuoni wamewaradi na kuwasema vibaya na kuwabidiisha, hawa bwana wanakumbatia, hawa ndio mashehe zao wakubwa, wanachukua dini kutoka kwao na fatawa kutoka kwao. Watarajia nini kutoka kwa watu kama hawa? Alafu wale ambao wamesimama sawa sawa waliozakiwa na kutakaswa na wanachuoni, wao ndio wanaowasema vibaya akina Sheikh Rabi', akina Sheikh Amani al-Jami na akina Sheikh Muqbil na wengineo, wao wanasema vibaya. Vipi mtakuwa katika manhaji ya salafu saleh? Na nikawaambia kwamba manhaji iko hivyo, haiwezekani hiyo. Katika maneno ya Al-Qaradawi maovu ambaye ashawahi kuyatamka, alikuwa akizungumza kiongozi wa Israeli alipopewa kura, akasema aliposhinda yule bwana alipata kura nyingi sana. Sasa Al-Qaradawi akasema lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angejiaridhisha akajitokeza kwenye kura hizi ambazo amezipata huyu Israeli, huyu nani mtawala wa Israeli, basi Allah singepewa kura nyingi kama huyu bwana alizopewa. Maneno ya kufru kabisa, kufru mbawah mukhrij min al-milla. Mtu kama huyu mwamkumbatia vipi na maneno yake mwayajua kama haya, maneno ya kufru, na haijasadikika kwake yeye kutaraja na kutubia kwa Allah jalla wa ala. Sasa mwasemaje kwamba nyinyi watu watwala kizembe kizembe tu, kienyeji kienyeji, mwataka mtoke na nini nyinyi? Kama hili aliwatoi katika manhaj, kuwakumbatia watu kama hawa ambao ndio mashehe zenu, basi badilisheni manhaji yenu, shikeni manhaji ya salaf kweli, alafu muone kama mtasemwa na mtu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huyo ndo Al-Qaradawi ambaye wao wanamkumbatia na kumkingia kifua, na ukiwasema hawa wewe unaonekana haumo katika safu ya Ahlus-Sunna. Yawezekana vipi sasa watu ambao wamesemwa vibaya na wanachuoni, si tukiwasema ndio sio Ahlus-Sunna, alafu nyinyi mkiwasema vizuri mkawakumbatia watu wa bid'a hawa, nyinyi ndio Ahlus-Sunna. Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Kadhalika miongoni mwa hao ni tumemtaja Salmanul Auda na Safarul Hawali. Hawa wametahadharishwa na wanachuoni, na Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala aliulizwa na baadhi ya ikhwa kwamba je, kuna mulahadha wowote na makosa yoyote waliokuwa nayo akina Safarul Hawali na Salmanul Auda? Qala rahimahullahu ta'ala, na'am na'am, ndio wana mulahadha hao. Indahum nadhratun sayyi'a, wao wana mtazamo mbaya fil hukam, kuhusu watawala. Ni makhawariji hawa, wana mtazamo mbaya kuhusu watawala. Wa ra'yun fi dawla, na kadhalika wana rai mbaya kuhusu dola. Tawala hizi wana maneno ya uchochezi katika tawala kwamba haifai, atukubali man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, watakupindua dola hawa. Wa indahum tahyiju lishabab, na kadhalika wanakuchochea chochea vijana, kuwachochea katika mapinduzi, ndo kazi yao hawa. Wa igharu lisuduri al'amma, na kutia chuki katika vifua vya awamu nas, watu wote, yani watu wa kawaida, raia tuseme kwamba wana tabia ya kuchochea chochea na kutia chuki dhidi ya watawala katika vifua au nyoyo za watu wote, kwamba mchukieni mtawala fulani, angalia atendi haki, angalia kadha, kama ilivyokuwa makhawarij. Wa hadha min manhaji al-khawarij. Al-Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala asema na hii ni katika manhaji ya makhawarij, sio manhaji ya Ahlus-Sunna, sio manhaji ya salaf. Kisha akasema wa ashritatuhum, na kaseti zao, tuhi ila dhalik, zinaelekeza katika hilo, Zinaashiria wazi na kuonesha wazi katika hilo. Kwa hiyo hawa miongoni mwa mambo waliokuwa nayo, walikuwa wanachochea watu kutoka nje ya watawala kama ilivyokuwa makhawarij, kwa sababu hawa fatawa zao hawa akina Salmanu al-Auda na Safaru al-Hawali wanaona kwamba mtawala akiwa dhalim pindueni tu kwa vyovyote iwavyo, na wanasoma ayat za kuhukumu kwa kitabu cha Allah, waman lam yahkum bima anzala Allah ulaika humul kafirun. Wanaita tahyiju lilqulub, kwa ajili ya kuzitia kashikashi na kuzihamasisha nyoyo, tahyiju lishabab, kuwashajiisha vijana watoke nje ya tawala zao. Nasallallahu alafiyata wassalam. Kwa hiyo tukiwaambia kwamba hawa si hawa katika manhaji ya salaf, muelewe kwamba hawa wako hivi. Alhasil, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala aliulizwa, je, unaruhusu wewe unanasihi kutosikiliza shirika zao, yani kanda zao hawa Salmanu na Safar? Akasema barakallahu fik, khairi iliyopo katika ashrita zao inapatikana katika ashrita za wengineo katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa, na kadhalika ashrita zao nyingi zake zina mulahadhat. Kwa hiyo msisikilize ashrita zao, shikamaneni na ashrita za Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Alhasil, hawa bwana mashekhe zao ndio hao tuliowataja na uwezo wao ni huu. Sasa wasemaje wewe kwamba watoana kwenye manhaji kienyeji kienyeji, wakati barahini ndio hizi hapa? Hizi ndio hoja tunazotoa nazo mpaka muache hii maslaki mliokuwa nayo na manhaji mliokuwa nayo kihizbia. Bila shaka mpaka hapo imeeleweka kwa nini hawa wamepinda katika msingi wa pili walioukhalifu hawa mabwana ndugu zetu katika hizbiyun. Nasallallahu yahdiyana wa iyyahum ila siratin mustaqim. Kadhalika jambo la tatu katika mambo ambayo wao wana inhiraf wamepinda ni suala la kumpa bai'a kiongozi wao. Bai'a ni kile kiapo cha utiifu kwamba sisi tutakutii wewe, tutakusikiliza na kukutii kama anavyotiiwa kiongozi wa daula. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba walimpa bai'a kwamba sisi tuko chini yako fil manshati wal makrah, tutakuwa na wewe wala tutakufanyia khiana kwa lolote litakalokutokea, sisi tuko pamoja na wewe. Sasa hawa nao wana bai'a kwa kiongozi. Kadhalika khalifa wa kwanza Abu Bakar radhiallahu anhu, watu walimpa bai'a na mkono wa utiifu kwamba wewe tuko pamoja na wewe, wakala kiapo cha utiifu kumnusuru yeye, muda kuwa anasimamia dini ya Allah jalla wa ala. Kadhalika khalifa Umar, Uthman, Ali radhiallahu ta'ala anhum. Jambo hili la bai'a, kiapo cha utiifu, hakiruhusiwi kitu hiki isipokuwa kwa viongozi. Kiongozi wa dola tu ndiye anayefaa kupewa bai'a na kukubaliwa jambo lake alilokuja nalo, fil manshati wal makrah. Ima moja walipenda walichukia, muda wa kuwa sio kufuru wala sio maasi, ni lazima umtii, ni wajibu kwako wewe kumtii. Kwa mfano kiongozi akaamua Tanzania nzima Jumamosi ni siku ya usafi, watu waache kazi, usafi mpaka saa 5 asubuhi, sisi haturuhusiwa kufanya kazi nyingine mpaka usafi ufanyike, tufanye usafi huo. Ndio hiyo as-sam'u wat-ta'a liman ta'ammara alaykum walau kana 'abdan habashiyya, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyowahusia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema usikum bis-sam'i wat-ta'a, na kuhusieni kusikivu na utiifu, liman ta'ammara alaykum, kwa yule ambaye atawatawalieni nyinyi, walau kana 'abdan habashiyya, hata kama atakuwa huyo ni mtumwa mhabeshi, lazima mumtii muda wa kuwa ashatawala. Ima moja ametawala kwa qahar na ghalaba, ametawala kwa nguvu na mabavu, au akatawala kwa kuwekwa na watu ahlul halli wal aqdi, wakamweka hao, mwamtaka hamumtaki, mwampenda hamumpendi, ni lazima mumtii. Sasa katika jambo hili kauli za wanachuoni ziko nyingi waliokuwa wakiulizwa kuhusu mambo ya bai'a, kwamba kuna baadhi ya jumuiyat, yani kama taasisi fulani, wana shekhe wao, shekhe huyo wanampa bai'a, yani kiapo cha utiifu kwamba tutakutii wewe ndio utakalotuambia, kama alivyokuwa Sheikh Salim Barahiyan kwao, kwamba wao wana kadi za wanachama wanapeana, usipokuwa na kadi hiyo wewe sio mwanachama hai, mara sio kuna nini, wana vikorokoro vingi, wanavijua wale walioko ndani yake na wale ambao washai kupita huko, wanayajua mambo haya. Kwa hiyo kuna mwanachama hai na mwanachama aliyekufa, hizbia mtupu. Sasa haya ya kumpa bai'a shekhe wao, je, yafaa? Katika walioulizwa Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala, aliulizwa Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman Sheikh Abdul Razzaq Afifi, Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Muhammad Ali Sheikh, Sheikh Saleh Al-Fauzan. Allah wasamehe waliokufa katika wao, na kadhalika Allah awarehemu waliokufa katika wao na wasamehe walio hai katika wao. Na waliulizwa kuhusu hili wakasema haifai hiyo bai'a isipokuwa kwa walii, yani mtawala mkuu wa Waislamu, mpaka mwisho wa maelezo. Yamekuja maelezo mengi, lakini alhasil Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala shaykh kuulizwa. Sasa mimi nitasoma maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ili mjue kwamba hili jambo halifai. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala alipoulizwa kuhusu jambo hili asema, wa nasihati li haula, na nasaha zangu kwa hao ambao wanatoa bai'a na wengine wanapokea bai'a hiyo, wale viongozi, ayattaqullaha ta'ala, wamche Allah aliyekuwa ametukuka, wayanqudu albai'a, na wavunje hizo bai'a, viapo vyao vya utiifu wavivunje, wala yubayi'u ahadan, wala wasimpe bai'a yeyote. Humul ana tahta dawlatin hakimin shar'i au shar'i, wao sasa hivi wako chini ya dola ya kiongozi wa kisheria. Thabatat imratuhu bimubayati ahli alhal walaqd lahu, uongozi ambao umethibiti au uongozi ambao umethibiti kwa kupewa bai'a na watu wa kuyafunga mambo, wa kuyafungua mambo na kuyafunga, yani watu wenye akili, kwa sababu kiongozi asli katika Uislamu, kiongozi huchaguliwa na watu wenye akili. Wakakaa jopo la watu wazima wenye akili zao wakamchagua kiongozi kwamba tumempitisha huyu, na anayefuatia yeyote haruhusiwi kumkataa, na sio kama ilivyokuwa mambo ya kidemokrasia kwamba watu wote wakamchagua kiongozi. La, ni kiongozi anachaguliwa na watu maalum, alafu waliobaki wote wanakuja kutoa bai'a na kumkubalia lile atalolisema. Sasa anasema Sheikh rahimahullah katika hilo kwamba maadamu kiongozi ashathibiti, hairuhusiwi kiongozi mwingine. Na ndiyo maana Sheikh Albani rahimahullah ta'ala alipoulizwa katika masala haya, yeye akasema ikiwa kiongozi ashakuwepo, huyu anayetawalishwa mwingine, huyu kiongozi mwingine anayepewa bai'a yuko chini ya kiongozi na yeye amempa bai'a yule, kwa maana yeye anakuwa na bai'a mbili sasa, ana bai'a yake na bai'a ya kiongozi yule. La yajuz fi shar'i, haitakikani kisheria. Kiongozi ni mmoja. Mfano Tanzania tuna rais tayari, tushampa kiapo cha utiifu kwamba tutamtii. Sasa haitakiwi kutokea mwingine ndani ya daula hiyo hiyo na yeye akaanzisha uongozi wake akapewa bai'a kama kiongozi mkuu. La yajuzu fi shar'i. Sasa nyinyi mwayatoa wapi haya? Ni manhaji ya wapi hii? Mwanachuoni gani katika wanachuoni walioshikamana na manhaji ya salaf wanawaruhusu mambo haya, hali ya kuwa wao wanayapiga vita? Kwa sababu ndani yake kuna mafsadi makubwa yanayopatikana kama yanayopatikana kwenye manhaji yenu hii, kwamba dawa ina haikui kwa sababu wasemaji ni watu maalumu, na wakisema hawa wamesema, hata kama ni juhali, hawajitambui, hawana, hakuna, mshawekeana mipaka maalum kutokana na kumheshimu kiongozi fulani, na mwampa bai'a kiongozi huyo kiapo cha utiifu. Wana vikao vyao vya kumpa bai'a kwamba sisi tutakutii, tuko na wewe, na ukikhalifu wewe unatoka nje. Nasallallahu alafiyata wassalam. Kwa hiyo haya ni katika waliokhalifu wao, na sisi hatuacha kuwasema mpaka wayaache haya. Sasa huyu Shekhe Abdul Wakil hadana Allah wa iyyah anapokuja akasema ni kutoana kienyeji kienyeji, kizembe kizembe. Hapana, nyinyi hamtolewi kienyeji kienyeji na kizembe kizembe, mwatolewa kwa haki kabisa iliyothibiti. Kwa hiyo haya ni maelezo kwa ufupi kuhusu jambo la bai'a, kwamba hawa mabwana wana bai'a hawa, na hili na kama tunasema uongo waje wapinge, hatuna uongo huo wanayo, na wakisikia haya wajue kwamba tunayafanya kweli. Sasa haya si katika manhaji ya salaf, yaacheni haya. Haya ndiyo maelezo kuhusu yale walioyakhalifu katika misingi ya Ahlusunnati wal Jamaa. Bila shaka yameeleweka angalau kwa ufupi, watu watafungukiwa biidhnillah kwamba kwa nini sisi twawajibu watu hawa kwamba si hawako katika manhaji ya salaf, hawafuati njia na mfumo wa salafu saleh katika jambo la dini yao. Naam, baada ya kuyamaliza haya tunarudi kwa Shekhe Abdul Wakil. Katika maneno aliyasema, asema ni rahisi sana kumwambia mtu mubtadi', lakini kitu hatari kumwambia mtu hauna manhaji salafu salih.
Ni rahisi sana kumwambia mtu mubtadi' kwamba wewe huyu ni mtu wa bid'a. Hiki ni kitu rahisi, kwa sababu kama mtu miamala yake anaenda kibida, lakini ni kitu hatari kumwambia mtu hauna manhaji salafi salih, kwa sababu manhaji ndiyo dini yenyewe.
Uislamu wenyewe ni manhaji salafi, na manhaji salafi ni itikadi salafi saleh, ni itikadi ya salafi saleh. Sasa kama unamuondoa katika itikadi ya salafi saleh kienyeji kienyeji, hii ni hatari kubwa sana, hatari sio ya kawaida. Ni kama umemtupia ukafiri, ni kama umemtupia nini? Kafiri. Kama haendi na manhaji salafi, ana itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, ana itikadi ya watu wema, huyu ni kafiri la shaka fihi. Kama amekhalifu itikadi kwa asilimia kubwa, kama ni mfano ni janibi kidogo, ni kitu kimoja pengine viwili vitatu, huyu hatoki katika manhaji ya salafi saleh. Lakini kama mfano umemuondoa kabisa, kama basi useme hauna manhaji salafi katika kadhaa, uswahilishe, uwe muwazi. Hauna manhaji salafi katika jambo fulani, hauna manhaji salafi katika kitu fulani, kiwe wazi. Lakini kama utamtoa moja kwa moja jumlatan, ili ni kosa kubwa sana. Unacheza na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kienyeji kienyeji. Uweze ukamtoa mtu katika itikadi ya salafi saleh, hauna ushahidi wowote, kwa sababu ya vitu vya kienyeji kienyeji tu hapo, yani mambo ya jumla jumla. We hauko katika manhaji kwa sababu wewe ni answari, taasisi yako ni answari. Hiki ni huu ni kwenda kizembe sana. Hali ya kwambia taasisi ni itikadi ni nani?
Majibu yetu kwenye maneno ya Shekhe Abdul Wakil. Kwanza shekhe anajichanganya sana. Kwani huko kwenu, nikuulize wewe Sheikh Abdul Wakil, kwani huko kwenu inawezekana mtu akawa ni mubtadi alafu hapo hapo yuko kwenye manhaji ya salafu saleh? Yawezekana hiyo? Hapo ndipo utapoona kwamba hawajamaa ile misingi iliyotajwa ile kwamba arkanul hizbiyya thalatha iko hapa kwa shekhe huyu, na mfano wake wana talbis, wana kadhib, talbis na khiana. Afanyia khiana Waislamu na kuwazingazinga kwenye akili, na ndio maana nikasema muda ule kwamba anajichanganya katika maelezo yake. Yaani hapo hapo umwambie wewe ni mtu wa bid'a, alafu hapo hapo kwenye manhaji ya salaf, yawezekana vipi? Mtu akishazua anakuwaje katika manhaji ya salaf aliyakuwa shazua? Yawezekana vipi? Au kwenu ndivyo? Sisi kwetu hakuna mambo hayo, na ndio Uislamu sahihi. Mtu akishakuwa mubtadi, huyo hayuko katika manhaji ya salafu salih, hafuati njia ya salafu salih, alikuwa ni mubtadi. Sijajua shekhe huyu hii dhabiti ameitoa wapi, kwamba mtu ashakuwa tayari ni mubtadi alafu yuko katika manhaji ya salaf. Umeitoa wapi hii? Nani mwanachuoni gani aliyekutangulia katika wanachuoni wa sunna waliosema hivi? Hapo wafanyia Waislamu talbis ili wajue kwamba masalafi hawa wakorofi tu hawa, kazi yao kuwatoa watu kwenye manhaji. La, jambo haliko hivyo. Hawezi kuwa mtu mubtadi alafu hapo hapo anafuata njia ya salafu salih, hali ya kuwa salafu salih hawakuzua katika dini, na ndio njia yao. Njia ya salafu salih ni alibtiadu anil bid'i fi din, kujiweka mbali na kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi watazua? Na aliyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawakemea, kullu bid'atin dalal, iyyakum wa muhdathatil umur, tahadharini ya kuzushwa katika mambo, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikemea vikali, bali akiwalingania watu kuwazungumzia katika jambo la bid'a, ihmarat aina, macho yake yanabadilika yanakuwa ni mekundu, wa ala sautuhu, na sauti yake inakuwa ya juu, washtadda ghadabuhu, na ghadhabu zake zinapanda zinakuwa kali, hata kana mundhiru jaish, mpaka anakuwa kama mtu anailionya jeshi akiambia sabahakum wa masakum, adui yenu atakushambulieni asubuhi yenu na jioni yenu, kuweni chonjo. Kisha anasema maneno hayo, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral huda huda rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha, mpaka mwisho wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inda Muslim. Sasa wasemaje kwamba mtu afadhali, mtu unaweza kumwambia wewe ni mubtadi, lakini hatari kumtoa katika manhaj. ايش maana? Umetoa wapi haya Sheikh? Hakuna mambo hayo katika salafia. Hivyo Sheikh tunakwambia acha kuwadanganya Waislamu kizembe kizembe na kienyeji kienyeji kama unavyosema wewe. Usiwadanganye watu bana. Haiwezekani mtu ni mubtadi alapo hapo hapo ni mtu wa sunna, yuko katika manhaji ya salaf. La, haiwezekani hilo, alipo katika sheria ya Kiislamu. Lakini jambo lingine, swali lingine la kuuliza Sheikh, ni nani aliyekuambia, aliyekutangulia wewe kusema kwamba mtu ukimwambia umekhalif manhaji salaf au hauko juu ya manhaji ya salaf Unakuwa umemkufurisha. Nani kakwambia? Ni mwanachuoni gani katika Ahlus-Sunna aliyekutangulia kwamba eti ukimwambia mtu wewe khalafta manhaj salaf, umekhalif manhaj salaf, basi wewe fa anta kafir, wewe ni kafiri? Nani aliyekutangulia katika hilo? Tuletee hujaj na barahin, sio ajisemea tu kwamba yani kana kwamba unatufanya sisi tunawakufurisha watu, tukiwatoa katika manhaj tukasema nyinyi hamo kwenye manhaj kwa sababu mmekhalif kadha wa kadha, basi tumewakufurisha. Nani kakwambia? Ukiwa hapo kwenye manhaj ya salaf, ufuati njia ya salafu salih, fa anta mubtadi', wewe unakuwa ni mzushi, na uzushi unatofautiana kwa sababu albid'atu naw'an, bid'a ziko sampuli mbili, bid'atun mukaffira wa bid'atun mufassiqa. Kuna bid'a ambazo zinamkufurisha mtu moja kwa moja na kuna bid'a ambazo zinamtia mtu katika ufasik. Ndio maana zile ahadithi zilizokuja kullu dhalalatin fi an-nar, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida, zina tafsili na maelezo yanaelezwa bid'a. Kuna bid'a mukaffira na mufassiqa. Hii ni tahdid na indhar ya watu wa batil kwamba hadhari na bid'a, lakini sisi la nukafiru haula almubtadi'a, sisi hatuwakufurisha watu wa bid'a kwa aina zao zote. Kuna bid'a ambazo ni mukaffira kama bid'a ya Jahmiya, Mu'tazila, Khawarij na wengineo. Kuna bid'a ambazo mtu anafikia hadi ya kufru wal iyadhu billah, na kuna bid'a ambayo anakuwa mtu ni fasik kabira min kabairi dhunub. Kwa hiyo inatakiwa uyafahamu hayo na misingi hiyo, usitake kuwalaza Waislamu kwamba hawa masalafi wanawakufurisha watu hawa, na maneno wanayapenda sana hizbiyun, ili kutaka kuwatia watu chuki dhidi ya ahlus sunnah wal jamaa as-salafiyun. Muogopeni Allah jalla wa ala, mtakuja kuulizwa siku ya kiyama vile mnavyowapoteza watu katika kuiacha njia ya salafia na kushikamana njia yenu ya batil. Kwa hiyo shekhe wetu huyu aliposema kwamba kuwatoa watu kizembe kizembe, tunaona kwamba kumbe yeye ndiye anayezungumza na kuongea kizembe kizembe sana tena basi na misingi ya kiilmu, hajui dhawabit za manhaji ya salaf, na anapoambia mtu hayuko juu ya manhaji ya salaf maana yake ni nini na anakuwa ni nani? Hayo yote lazima uyafahamu kwa kusoma vitabu vya manhaji. Lakini swali jingine namuuliza Sheikh, huu uslubu wa kusema kwamba inatakiwa mtu umwambie wewe umekhalifu manhaji kwenye jambo kadhaa, lakini bado haujawa ina maana mubtadi. Wewe umekhalifu kwenye jambo kadhaa, lakini sio jumla jamala, jumla jamala. Kwanza hakuna hapa aliyesema jumla jamala. Hapa tumefanya tafsiri, nafikiri umeelewa kuanzia makofi kuanzia mpaka sasa tulipofikia, ushaelewa kitu gani mmekhalifu nyinyi na kitu gani kimetoa nje ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Sasa sio kwamba ni kizembe kizembe. Sasa wewe huu msingi umetoa wapi? Ni mwanachuoni gani katika wanachuoni ambao wanategemewa katika sunna wenye misingi kama hii uliyokuja nayo? Au umeamua mwenyewe tatabi hawaka, unafuata matamanio ya nafsi yako? Muogope Allah jalla wa ala, usiseme kwa ajili ya kutaka, kwa sababu ya chuki uliyokuwa nayo inayotokota kwenye kifua ya kuwasema Ahlus-Sunnah wal Jamaa ukawasingizia wasiokuwa nayo, au kuweka misingi yako ambayo haujatanguliwa na yeyote katika ahlul ilm. Kwa hiyo haya ni maswali yanatakiwa uje utujibu kama waweza kuyajibu. Huwezi, waje wakujibie wenzako. Hamwezi, badilikeni basi. Kama hamna hoja, leteni hoja au badilikeni, mjue kwamba sisi tumekosea, kwa sababu msipojibu tutajua kwamba hamna hoja, na msipokuwa na hoja mwache kuwadanganya watu, mtoke huko mliko, muifuate manhaji ya salafu salih, na hiyo ndio kheri kwenu na ndio salama ya dini yetu na ndio salama ya kukutana na Allah jalla wa ala, kufuata njia ya salafu salih katika akida yetu, miamala yetu, ufahamu wetu katika kutafsiri nusus za kitabu na sunna wa hakadha. Ama kuhusu Ansaru Sunna hawa, hiki ni kikundi kipo, huwezi kusema kwamba taasisi, eti taasisi. Nyinyi pia mnajinasibisha, bali baadhi ya watu ambao hawatambui mambo wanadai kwamba miongoni mwa majina ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa ni Ansaru Sunna. Sio umetoa wapi mambo haya? Kutoelewa mambo yanavyokwenda. Lakini alhasil kwamba hiki ni kikundi na kilikuwepo, kilikuwa Misri, na Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala amekitaja. Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala anasema amma jamaatu ansari sunna, ama hawa jamaa, hii jamaa ya Ansaru Sunna, kikundi cha Ansaru Sunna, qad asbahu jamaata ansari almal, wamekuwa leo ni kikundi cha kukusanya mali, kwa sababu wameacha dini na kuitelekeza, wakawa ni wakusanya mali tu. Makipala alisema kwamba kwani kukusanya mali ni haramu?
Sasa Sheikh Muqbil aliwaona zamani watu hawa kwamba wako wao kazi yao kushughulika na mali tu, mambo ya dini wamewachia wenyewe, shauri yenu na dini yenu nyinyi, sisi tunakusanya mali bana. Lakini akawaeleza pia walikuwa katika kundi kwa Misri na walikuwa katika wamesimama sawa sawa katika sunna na kudhibiti na kutabikisha sunna na kupinga shirkiyat, lakini wakapatikana miongoni mwao katika sufu zao wenye fikra za Mu'tazila, na watu baadhi yao wakawa wanapinga nusus katika sunna ambazo haziwafiki matamanio yao, na kuna wengine wameenda na madhhabi ya Khawarij, na akasema mimi nimekutana nao Madina hawa nikawakuta wanakufurisha Waislamu katika hao. Yametajwa mengi. Alhasil kwamba Ansaru Sunna mwanzo wa jambo lao walikuwa katika manhaji ya salafu salih, katika da'wa, katika ulinganizi wao, kisha wakaja wakapinda, wakaacha manhaji hii na wakawa na khalif, wakakhalif baadhi ya mambo na kuingia katika bid'a na khurafat kama tuliyoyataja haya. Wakaanza kusimika misingi yao, wakaweka alwala walbara adhayiq, kupendana na kuchukiana kuliko jifunga, kwamba wewe ukiwa na sisi mwenzetu, ukiwa nje yetu katika jamaa nyingine wewe si mwenzetu, kadha na kadha, kama walivyokuwa hawa. Wewe kama sio katika Ansaru Sunna, wewe si mwenzao bana, hata msikiti hupewi. Na siku ukisimama kubainisha ubaya wao, hata kama uko nao watakufukuza msikitini, hata kama msikiti umeujenga wewe watakutimua hapo. Naye ametokea sehemu nyingi, hata huko nyumbani pia ametokea. Ni mara ngapi ametokea mambo hayo? Watu wamejenga msikiti kwa nguvu zao, walipofanya kosa la kukabidhi msikiti kwenye taasisi, huyo msikiti ukaondoka zake, kwa sababu tu wamewakhalifu katika fikra zao tena mbaya. Yani afadhali mtu angekuwa amewakhalifu katika fikra zenu zikiwa nzuri na kadhalika, mko katika dini, akakhalifu mkamtoa nje. Sasa nyinyi mwamtoa kwa dhulma na uadui. Haramun alaikum ayuha alhizbiyun, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Mara ngapi yametokea haya? Sasa hawa ndio maana Sheikh Muqbil anasema qad asbahu jama'ata ansari almal, wamekuwa leo ni jamaa ya kukusanya mali hii, kikundi cha kukusanya mali, si ansaru sunna tena hawa. Kwa hiyo haya yako. Kwa hiyo bwana Sheikh Abdul Wakil, usije ukatuambia habari zako za kwamba kukusanya mali haram, kujenga mashule haram. Anazungumzia katika muradi kama huu. Na shida kubwa inayowasumbua mahizbi, hawasomi vitabu vya manhaj wala hawasomi vitabu vilivyo dhidi yao. Yani mfano vitabu ambavyo vinawaradi kwa zile batili walizokuwa nazo hawavisomi. Wao wamsikiliza shekhe wao huyo mmoja akisema ni Sheikh Karnena, akawadanganya na kuwasokota hapo. Someni, acheni uvivu, someni vitabu vya Ahlul Ilm, someni vitabu vya kina Sheikh Muqbil, kina Sheikh Rabi', kina Sheikh Muhammad Aman al-Jami, na wengine kina Sheikh bin Baz, waliokuwa wakiusema vibaya hizbia na kuwachapa raddi wale wanaokhalifu manhaji ya salaf, kina Sayyid Qutb, kina Safar al-Hawali, Salman al-Auda na wengineo katika wanachuoni, katika wale tuliowataja ambao wameiacha njia ya salafu salih.